Ilikuwa ni familia yenye amani, upendo na furaha iliyobeba watu watatu: baba, mama na mtoto wao aliyoitwa Ibra. Haikuwa familia yenye ukata wa mali, bali ukwasi ulitawala familia ile. Waliishi katika jumba la kifahari, walimiliki magari, hata kampuni ya uuzaji wa magari walikuwa nayo. Kijana huyo alijulikana kwa jina la Moses. Kijana alikadiriwa kuwa na umri wa miaka 30 na ushee hivi. Usiku huo walikuwa wakipata chakula katika meza moja, japo kila mmoja alijipakulia katika sahani yake. Aghalabu Ibra alikuwa akitangulia kumaliza kula na kuelekea chumbani kwake kwa mantiki ya kujisomea na kuacha wazazi wake sebuleni wakiendelea kula. Ibra akiwa chumbani kwake, akili ikiwa katika daftari lake, ghafla akashtuliwa na mlio wa bunduki. Milio ya bunduki sambamba na yowe alilong'amua kuwa ni yowe la mama yake Bi Mary. Butwaa likambwatukia. Uso wake ukajawa na hofu, uoga ukamtanda, akatamani kunyanyuka akatizame ni kipi kimewakumba wazazi wake aliwaacha dakika kadhaa nyuma, ila hata ujasiri huo hakuwa nao, akabaki akitetemeka. Milio mingine ya risasi ikasikika sambamba na kama vishindo vya kuvunjwa kwa vitu sebuleni kwao. Sasa mtoto yule akawa akilia pasi na kuelewa hata analia nini. Mwili ukamtetemeka, hali ya kuwa kilikuwa kipindi cha joto kali sana. Safari hii vishindo vikasikika tena, vilimjulisha waliofanya tukio baya kwa wazazi wake sasa wanakimbia. Akasubiri kwa dakika nyingine chache, ndipo akanyanyuka kuelekea sebuleni akajue kulikoni. Yowe likamtoka. Wazazi wake walikuwa chini ya madimbwi ya damu. Akawakimbilia na kuanza kuwalilia kwa kuwaita huku akiwatingisha, mama, baba, mama, baba. Nguvu zilimuisha, giza likatawala katika macho yake, naye akajikuta akianguka pembeni ya miili yao. Tayari naye alikwisha kupoteza fahamu. Naam, hitimisho la dhuluma. Hii ni simulizi fupi iliyoandikwa naye Zuber Maruma. Kwa mawasiliano zaidi waweza kuwasiliana naye kwa nambari za simu 0759427653. Naomba tujumuike pamoja kwa minajili ya kujifunza. Milio ile ya risasi ilisikiwa na majirani. Ni nani aliyependa kufa? Kila mmoja akatulia ndani ya chumba chake, ila wengine walipiga simu polisi. Na ilivyosikika miungurumo ya ving'ora na magari ya polisi, ndipo walipojitoa katika majumba yao na kusogelea nyumba ile. Maaskari walipiga picha eneo la tukio, wakawahoji maswali majirani mawili matatu. Miili ile ikapakiwa katika gari la wagonjwa, yani ambulance, ikawaishwa hospitali kwa uchunguzi, huku Ibra alionekana kuzimia akiwaishwa hospitali kwa matibabu. Usingizi ulimpaa, mawazo yakisonga kichwa chake. Ghafla simu yake ikaita. Akanyanyuka haraka kitandani na kupokea simu ile. Mmehakikisha wamekufa wote? Akauliza. Alionekana kuwa na wasiwasi. Mke wake naye aliamka na kukaa kitako akimtizama mumewe, ni kama mpango wao ulikuwa mmoja. Wawili? Hamjamwona mtoto? No, kuna mtoto. Mkihakikisha mnaua wote. Ya, anaishi pale pale, atakuwa alikuwa ndani. Ila una uhakika hajawaona? Hamjaacha ushahidi wowote? Poa, nitawajulisha. Lazima mkakaue nako katoto bwana. Okay, nitakujulisha. Akakata simu na kumtizama mkewe. Mama Jeni, wamemuua kaka na Shemu, wamemwacha mtoto. Mtu yule alionekana ndio aliyowatuma majambazi alimwambia mkewe huku akirudi kitandani. Da, maskini Shemose. Haka katoto wala kasikuumize kichwa mume wangu. Tutakaua taratibu. Kikubwa wazazi wake wamekufa, sasa sisi ni matajiri.
Mwanamke yule aliongea kwa furaha. Usiku huo kwao ulikuwa mtamu sana. Na kulipopambazuka kama walivyotegemea, walipigiwa simu kuhitajika hospitalini. Walielekea wakipanga kuvaa uhusika wa majonzi kwa taarifa atakayoipata. Ibra alizinduka. Bado kichwa chake kilikuwa kizito, tena kilimuuma sana. Pembeni ya kitanda alizungukwa Ibra alizinduka, bado kichwa chake kilikuwa kizito, tena kikimuuma. Pembeni ya kitanda alizungukwa na baadhi ya majirani zake, bibi na babu yake, hata baba mdogo na mama mdogo wake. Akajaribu kuvuta kumbukumbu ya kilichotokea. Ghafla akaangua kilio. Alikumbuka kila kitu. Japo alikuwa ni mtoto wa umri wa miaka 10, akiwa darasa la 5 katika shule ya English Medium, hakushindwa kung'amua kuwa wazazi wake watakuwa wamekufa kwa maono ya jana. Alitamani iwe ndoto, japo alijua ule ndio uhalisia wa sasa wa maisha yake. Tayari yeye yu yatima, asiye na baba wala mama. Ataishi vipi? Atalelewa na nani? Wakati akiwa katika mawazo yale, ghafla akashtushwa na sauti ya askari aliyoingia. Najulikana kwa jina la Inspector Nurdin, natoka kituo cha kati cha polisi. Ningeomba mniache na mgonjwa, nina maswali mawili matatu na yeye. Sawa afande, hamna shida, akaitikia bibi yake Ibra, yani mama yake na marehemu Moses, akiwapa ishara wenzake wote watoke nje. Askari yule alibaki na mgonjwa. Mtoto mzuri, pole kwa aliyotokea, eh? Unajisikiaje sasa? Inspector Nurdin akahoji huku akimpapasa papasa kichwa kama kumtia moyo na kumtoa katika tanuri la hofu mtoto yule. Najisikia vizuri. Unaweza kuniambia kilichotokea jana usiku? Ibra akawaza kwa sekunde chache kisha akaanza kuelezea. Nilikuwa chumbani nasoma, ndipo nikasikia mlio pa na mama akilia. Niliogopa wewe. Nikakimbia sebuleni, nikakuta TV imevunjwa na baba na mama wamedondoka wamelalia damu. Nami nikaona giza, nikaanguka. Eti mama yangu amekufa polisi. Ibra akatoa maelezo yake kwa uelewa wake na kumalizia swali lile kwa afande. Afande Nurdin akaachia tabasamu na kuzidi kumtoa hofu mtoto yule. Usijali, mama yako atapona, utaenda kumuona. Ehe, vipi? Ukufanikiwa kumuona jambazi yoyote aliyoingia ndani kwenu na kuwapiga wazazi wako? Hapana, sikumuona. Askari yule hakuwa na swali lingine, akamfunika mtoto yule vizuri na kumuaga, akimwahidi kurejea baadaye. Akatoka zake nje kuelekea kwa familia ya marehemu, ambapo aliwahoji maswali mawili matatu kuhusu marehemu, kama alikuwa na maadui au kulikuwa na mtu ambaye anahisiwa. Kwa kweli hakuna alichopata. Pia inspekta yule alielekea katika ofisi ya marehemu Moses, akahoji wafanyikazi wake na kuandika alilohisi linafaa kuandikwa. Siku mbili baadaye familia ikakabidhiwa miili ya marehemu, ikazikwa na kujengewa nyumba ya milele ndani ya nyumba yao. Familia ukoo, baada ya kuvunja matanga, ikakaa kikao na kupendekeza kwa kuwa Ibra alikuwa bado mtoto, alipaswa kulelewa. Hivyo mdogo wake pekee marehemu Alan akakabidhiwa jukumu hilo kuendeleza mali za marehemu, sambamba na kumlea mtoto huyo mpaka atakapokuwa, ndipo akabidhiwe mali zake. Ndicho alichokitaka Alan. Alan na mkewe Suzy na mtoto wao Janet wakahamia katika nyumba ile ya Moses na mali zote kuwa chini yao. Wazo la kumuua Ibra, mali hizo milele zibaki zao, ndilo lilotawala kwa sasa katika akili zao. Watamuua vipi sasa? Lazima wategeshe mtego. Wakamtafuta mfanyakazi wa ndani kutoka kijijini aliyojulikana kwa jina la Monica. Huyu ndo alitaka kumfanya kafara ya mauaji watakayoyafanya. Monica alimpenda sana Ibra na alimlea kwa upendo, hakuwahi kumtesa. Japo roho mbaya haijifichi. Walezi wale, baba yake mdogo na mama yake mdogo Ibra, Walianzisha manyanyaso kwa mtoto yule na dada wa kazi. Dada wa kazi aliambiwa alale na Ibra store pasi na kujali jinsia. Si hivyo tu, chakula alichokula Ibra kiliandaliwa na dada wa kazi, ikiwa ni ugali na mboga za majani kila siku. Huku wenyewe asubuhi wakipata chai nzito ya maziwa na mikate iliyopakwa Blue Band au peanut butter, mayai na hata chapati. Mchana wa kila wali, kuku na rojo la chipsi na chapati na kadhalika. Wenyewe wakinywa chai ya rangi tena kavu ama kiporo cha ugali. Kosa kidogo walipigwa, walitukanwa na kila dakika kusimangwa, na hata mshahara wa 15,000 alioahidiwa binti huyo Monica hakupewa. Miezi miwili yote aliyofanya kazi na hakujua hatima mwezi huo wa tatu. Alitamani kuacha kazi arudi kwao kijijini, ila hakupewa hela, angepata wapi nauli? Ule mpango wetu sasa umewadia. Kinachotakikana ni utekelezaji tu. Usiku mmoja Bisuzi alimweleza mumewe mpango wao ulivyo kwa siri. Utaweka sumu katika chakula cha Ibra sambamba na kumtuma mfanyakazi. Ibra akila kile chakula na kufa, mfanyakazi kwa kuwa ndo mpikaji ataonekana ndio sababu, naye atafungwa kosa hilo na sisi tutabaki na mali zetu. Mpango huo mumewe alikubali na kumpongeza mkewe, na siku iliyofuatia akiwa na weekend. Mpango huo mumewe aliukubali na kumpongeza mkewe. Mchana baada ya binti kupika ugali na mboga kama kawaida, Ibra akiwa shuleni, mfanyakazi akala, maana na yeye alitumwa. Baada ya kula akabakisha na kuweka chakula kabatini. Sasa baada ya kuacha chakula kabatini, Bi Mary alimwagiza yule binti, akatumia nafasi hiyo kuweka sumu kwenye chakula kile. Ibra aliporudi pasi na kujua, akachukua chakula na kuanza kula. Punde tumbo likaanza kumuuma. Akanyanyuka huku kalishika tumbo lake, akainama kwa maumivu. Maumivu yalizidi kuwa makali na kwenda chini. Kama bahati tu, wakati huo Inspekta Nordin akiwa anaendelea na upelelezi wa kesi ile ya mauaji, siku hiyo aliamua kutembelea nyumba ya marehemu ili akaongee vizuri na yule mtoto. Ni miezi miwili sasa ilikuwa imepita toka vifo vya wazazi wake. Aliwasili na gari la polisi. Kwa bahati nzuri geti lilikuwa wazi, akaingia mpaka ndani. Alipogonga, Jeni mtoto wa Alan akamfungulia. Kufika sebuleni, alishtuka kumkuta Ibra ndo anaelekea chini. Haraka alimkimbilia. Mama yako yuko wapi? Ametoka kaenda sokoni. Lete maziwa. Jeni haraka kaelekea kwenye jokofu na kuja na geleni la maziwa, sanjal na kikombe. Durdini alishagundua Ibra kala chakula chenye sumu. Akambeba mtoto na chakula kile kama ushahidi, akawahi hospitali akimwachia ujumbe Jeni kuwa mama yake akija aje hospitali haraka. Bisuzi akiwa na uhakika nyumbani atakuta maiti, aliwasili akashuka na kwenda kufungua geti, akaingiza gari lake. Nje alimkuta mtoto wake, alimkuta Jeni akihaha, akajua anapewa habari ya kifo. Kushuka tu, Jeni akamkimbilia mama yake huku akilia. Mama, kaka ameumwa, ameumwa tumbo mpaka kaanguka chini, polisi kamchukua kampeleka hospitali. Eti nini? Bisuzi akahoji pasi na kuamini, ila ghafla simu yake ikaita. Kupokea ni Inspekta Nurdin. Nimepewa namba na mtoto wako. Kwa sasa Ibra anaendelea vizuri, tupo Mwanza hospitali, tunakuomba. Haraka Suzi akamjulisha mumewe na kufunga safari kuelekea hospitali. Alipokutana na Inspekta Nurdin, alianza kumhoji, alieleza wazi mtoto kalishwa sumu. Mshtakiwa wa kwanza alikuwa ni mfanyakazi. Haraka akakamatwa na kuteswa. Alipotoa maelezo kuwa yeye hakuweka sumu, ila alimuhisi mama, kwa kuwa pia alikuwa akiwatesa sana. Walilala store. Ibra alipohojiwa alikiri, na walezi wake Bisuzi pamoja na mumewe wakatiwa nguvuni na kuteswa vibaya sana. Kweli walikiri kuhusika na mauaji ya wazazi wa Ibra na kumtilia sumu mtoto yule. Ushahidi ulipokamilika, wakapandishwa mahakamani na kufungwa vifungo vya maisha kwa kosa la kuua na kutaka kuua. Mali zote za Ibra zikabaki mikononi mwa babu na bibi yake, serikali wakiziangalia pia kwa ukaribu sana. Katika jumba lake alibakia yeye, dada yake Monica kama mlezi, na Jeni akutaka kumtenga mtoto wa babake mdogo, kwani alijua yeye hakuwa na kosa.
Tuna la kujifunza hapo kwenye simulizi hii. Tuna la kujifunza hapo kupitia hii simulizi fupi. Usiache kualika marafiki zako kadri uwezavyo katika kurasa zetu za Simulizi Club. Mimi naamini utajifunza vingi na kuburudika pia. Kwa maoni na ushauri unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 0743 217 523. Ulikuwa nami Leylat Mboya kwa udhamini wa Simulizi Club, kiringe cha burudani. Karibu na asante.